Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu. Na leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Warumi 9 kuanzia mstari wa 19, tukajue ghadhabu na neema ya Mungu, ghadhabu na neema ya Mungu. Na nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Basi utaniambia, mbona angali akilaumu? Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake? La sivyo, e binadamu, wewe hu nani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini uniumbe hivi? Au mfinyanzi je, hana amri juu ya udongo kwa fungu moja, au udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima? Ni nani basi, ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kudhihirisha uwezo wake kwa uvumilivu mwingi alichukiliana na vile vyombo vya dhahabu vilivyofanywa tayari kwa uharibifu, tena ili audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivitengeneza tangu zamani vipate utukufu. Ndiyo sisi aliyotuita, si watu wa Wayahudi tu, ila na watu wa mataifa pia. Ni kama vile alivyosema katika Hosea, nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu, na mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu. Tena itakuwa mahali pale alipoambiwa, ninyi si watu wangu, hapo wataitwa wana wa Mungu aliye hai. Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli kusema, hesabu ya wana wa Israeli ijapokuwa ni kama mchanga wa baharini, ni mabaki yao tu watakaookolewa. Kwa maana Bwana atalitekeleza neno lake juu ya nchi, akilimaliza na kulikana. Tena kama Isaya alivyotangulia kunena, kama Bwana wa majeshi asingalituachia uzao, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifananishwa na Gomora. Neno la Mungu linazidi kutufundisha. Je, huu nani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Mungu aweze kutusamehe kwa sababu tu watu ambao tunajitoa makosa. Mungu ametuumba kwa ukamilifu. Mungu ametuumba kwa akiwa amefanya kazi yake na akamaliza. Lakini tunamkosoa Mungu tukimuona kwamba alichokifanya hakifai, alichokifanya si sahihi, si sawa. Tunakibadilisha na kukifanya jinsi sisi tunavyotaka, bali si vile Mungu anavyotaka. Mungu anakasirika na ghadhabu yake inakuwa juu yetu. Mungu anatukataa kwa sababu tu watu ambao hatutii neno lake. Yeye ametuumba na akasema inapendeza, inapendeza, na alipoumba kila kitu alisema vyapendeza. Kwa hivyo sisi tumekuwa ni watu wa kumtoa Mungu makosa na kuweka vitu ambavyo Mungu hakupendezwa navyo. Ila Mungu anatuonya na neno hili utalirudia mwenyewe kwa wakati wako. Warumi 9 mstari wa 19. Uangalie ghadhabu na neema ya Mungu jinsi ilivyo juu. Na Mungu wa mbinguni atawabariki. Mpaka kipindi kingine. Shalom.